Wao Waswahili wanaamini kwamba maumivu yako yapo ndani ya rafiki yako. Si mbali sana na mkasa wetu wa leo. Mwanamke aliyemfumania mama yake mzazi akichepuka na mpenzi wake. Maamuzi aliyoyachukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo fungua kurasa nami nikusimulie mkasa huu ambao utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kuna mwanamke alikuwa anaishi na mama yake mzazi, baba yake alifariki. Katika maisha yao yalikuwa ni maisha ya furaha na muda wote walikuwa ni watu ambao wana amani sana ndani ya nyumba yao. Mwanamke huyu alikuwa anasoma chuo, lakini huko chuo alikuwa na boyfriend wake ambaye kila wiki angalau alikuwa anaenda mara moja nyumbani kwao. Si unajua mtoto akilelewa na mama, kuna umri utafika mama atampa uhuru mtoto wake. Na isitoshe mtu akifika chuo kikuu huyo tayari ni mtu mzima. Sasa huyu mtoto alikuwa anaenda na boyfriend wake nyumbani kwao, lakini cha ajabu ni kwamba mama yake mzazi alikuwa anavutiwa sana na yule boyfriend wake. Ikafika wakati mama akazoeana na boyfriend wa mtoto wake. Akawa akienda nyumbani wanapiga story sana, japokuwa akienda nyumbani walikuwa wanaenda kusoma. Sasa kuna siku moja huyu mtoto wa kike akamwambia mama, leo jiandae, nataka tutoke dina mimi na boyfriend wangu pamoja na wewe. Mama akasema, mwanangu, unaonaje kama nisiwaandalie chakula hapa hapa nyumbani? Chakula changu si unakijua mapishi yangu yalivyo mazuri. Bila shaka binti yake hakusita, akamwambia okay, sawa mama, basi tuandalie hapa hapa nyumbani, lakini Jack atakuwa hapa ndani ya saa moja mbele. Basi mwanamke akasema usijali, nitawaandalia chakula kizuri na mtaenjoy. Kweli mwanamke huyo akanyanyuka alipokuwa amekaa tayari kwenda kuandaa chakula. Kwanza kabisa akajiremba, akavua pete ambayo alivalishwa na mume wake, kwa sababu mume wake amefariki, akaona hii sio kesi, wacha niitoe ikae pembeni. Akajitia lipstick mdomoni mwake, akawa anaonekana kama ni binti mrembo, binti kijana. Wanaume sijui pepo lao aliwaingizia nani, sijui kwa nini huwa wariziki. Haya bana, kweli ndani ya saa moja mbele yule boyfriend wa mtoto wake akawa anaingia ndani. Kiukweli huyo mama alivutiwa sana na boyfriend wa mtoto wake. Lakini cha ajabu huyu mama alikuwa mbadilisha hadi nguo. Ikabidi mtoto amuulize, mama, mbona mbadilisha nguo na wakati unatakiwa upike? Akasema no, nilivaa hivi hivi. Kwani unahisi nimebadilisha? Nibadilisha kwa sababu gani? Basi mtoto akapuuzia, akaipotezea hiyo mada, akasema okay, sawa, boyfriend wangu ameshafika, tuandalie chakula basi tupate chakula kwa pamoja. Kwa hiyo ikawa ni furaha, ikawa ni shangwe. Wao wakatoka, wakawa wametoka nje wanaendelea kujisomea kwa sababu ndani ya wiki hiyo walikuwa na mtihani. Kwa hiyo wakiwa wanaendelea kusoma, mama yupo ndani anaendelea kupika. Punde si punde mama akamuita boyfriend wa yule binti yake akisema njoo, kuna kitu nataka unisaidie. Basi huyu mtoto akamwambia nenda, inawezekana kuna kitu kipo juu anahitaji umtolee. Jamaa alivyotoka hapo na kwenda ndani, yule mwanamke akampa kikopo cha kawaida tu kwamba naomba unifungulie hichi kikopo, akiwa anamtizama machoni kwa jicho la mahaba. Kweli bana, jamaa akachukua kile kikopo na akakifungua. Mama huyu kwa madoido akamwambia, nimekupenda kwa sababu wewe ni gentleman, nimekupenda kwa sababu una nguvu. Mimi pia nahitaji mwanaume ambaye ana nguvu kama zako. Jamaa akashtuka. Sasa si unajua huyu ni mkwe, akaona sio kesi, akasema nashukuru sana mama. Sasa yule mama akamuuliza unanionaje? Jamaa kweli akamtizama akasema ya, nakuona kama Ali. Akasema ya, wewe una nguvu sana. Yule mama akamuuliza je, nakuvutia ama mimi sivutii kama mtoto wangu? Jamaa akaguna, akaangalia chini kuonesha kwamba kuna kitu ambacho amekielewa kinataka kifanyike. Basi akamwambia mimi kitandani niko vizuri sana, unaonaje ukinijaribu? Yule jamaa kwa nguvu kubwa akamwambia mama, mimi na date na mtoto wako, nitawezaje kufanya hichi unachoniambia nikifanye na wewe? Akasema na mimi nitajuaje kama uko vizuri na unamtosheleza mwanangu? Nahitaji tufanye hichi kitu. Kweli jamaa akaingiwa tamaa, akaona mama mkwe amejaa, wacha nifanye yangu. Bana, wanaume siku zote mimi najiulizaga hivi, kwa nini huwa wakatai? Na imani hata wewe unajiuliza hili swali. Sasa huyu mama kwa akili ya haraka akaona hapa inabidi nimtoe binti yangu. Akamwita binti yake, alikuwa nje anasoma, Akamwambia, mwanangu njoo. Yule binti alivyoingia ndani alisikia harufu moja amazing ya chakula. Akamwambia mama, chakula kinanukia leo, umetia nini? Mama akasema, si unajua mambo yangu, humu ndani leo mtakula, mtaenjoy sana. Lakini mwanangu, chakula cha leo sijakifaidi na sitakifurahia sana kama ikikosekana kuku. Nimeangalia katika friji, kuku imekosekana na nimesahau kununua. Kwa hiyo kama hutojari, nenda kanunue kuku. Kweli bana, mtoto akasema sawa, haina shida mama, bila shaka naweza nikaenda kununua kuku. Mtoto akamuita boyfriend wake kwamba vipi, tunaweza tukaenda? Mama akasema usijari, huyu atanisaidia baadhi ya kazi za hapa, we kimbilia mara moja tu na usichelewe. Basi mtoto akaona bila shaka, akatoka na kwenda kununua kuku. Lakini aliposhuka katika ngazi, ametoka nje, akakumbuka pochi yake amesahau. Na wakati huo mama mwenye nyumba kamchukua jamaa huyo kampeleka chumbani ili wakafanye yao, ili amjaribu aone mama ana radha gani. Kweli bana, wakaingia chumbani ili wajaribiane. Mtoto akawa anarudi kuingia ndani kuona kama mtoto akawa anarudi kuingia ndani kwa sababu alisahau pochi yake, na hiyo pochi ndiyo ina pesa. Je, atawafumania? Na akiwafumania nini ambacho kitajiri? Sasa hapa ndipo patamu. Mtoto akaingia ndani. Alivyoingia ndani, anafika jikoni hakuti mtu. Akimwangalia boyfriend wake hamuoni, akimwangalia mama yake hamuoni. Ikabidi amuite mama yake, lakini wapi hakuitika. Akamuita boyfriend wake, wapi hakuitika. Ikabidi aende moja kwa moja hadi chumbani, na wakati huo mama yake alishasikia kwamba mtoto wake amerudi ndani, inawezekana kuna kitu amesahau. Akamwambia jamaa anyenyuke haraka sana, akajificha katika kabati. Jamaa kweli akanyenyuka akaenda kujificha. Mtoto akaingia chumbani kwa mama yake, akamkuta mama yake amejilaza. Akamwambia mama, vipi? Mbona umejilaza? Si ulikuwa unapika? Na boyfriend wangu yuko wapi? Mama akamwambia nimejilaza kwa sababu nasubiri uende mwanangu nichukulie kuku, uchovu kidogo ulinipitia. Akamuuliza na boyfriend wangu yuko wapi? Akasema ulivyotoka na yeye alikuwa ametoka, sijui alikufuata. Bila shaka mwanamke akahisi kitu, lakini akapotezea kwa sababu anamwamini sana mama yake. Akiangalia chini akaona viatu vya boyfriend wake vimevuliwa karibia na mlangoni kwa mama yake. Akauliza mbona amevua viatu? Kuna shida gani? Akasema mimi sijui. Basi mtoto hakutaka kuwa na dauti nyingi kwa mama yake, huyo akatoka akaenda kununua kuku. Sasa ikawa ni mazoea, jamaa akawa anaenda mara kwa mara na anaenjoy na mama mkwe wake. Sasa kuna kitu kimoja ambacho alifanya mistake. Jamaa alikuwa akienda kuna vitu anasahau. Kuna siku moja akasahau soksi. Mwanamke wake akampigia simu kwamba nimekuta soksi zako nyumbani, ilikuwaje umekuja umesahau soksi? Unanifanyia prank ama inakuwaje? Mbona sielewi. Siku nyingine jamaa akasahau prova. Basi mwanamke akaona haya ni masiara. Ikabidi aingie online atafute mdoli ambao una kamera. Akatafuta huo mdoli ambao ndani yake una hidden camera, akaenda kuutega chumbani kwa mama yake. Kweli bana, lengo ilikuwa ni kutaka kujua kwa nini jamaa anakuja na anaziacha nguo nyumbani kwao. Sasa kuna siku nyingine huyu binti, ilikuwa ni kipindi karibia na mitihani, alikuwa anajisomea somea na boyfriend wake alikuwa anakuja kusoma siku hiyo, lakini alichelewa. Mama yake akatoka ndani akamwambia boyfriend wako alisahau ili prova. Yule mwanamke kwa sababu alishatega kamera katika mdoli, ikabidi amwambie wacha nikaone kwa nini anasahau nguo. Akaingia chumbani na akauchukua ule mdoli, akatoa memory ambayo inahifadhi kumbukumbu na kwenda kuiweka katika laptop ili aone hilo prova amelisahau vipi. Alivyochomeka katika laptop na kuanza kutizama, akagundua kwamba jamaa anatembea na mama yake. Akaona rekodi inamuonesha jamaa anaingia ndani, wanakumbatiana na mama yake, na mama yake anampeleka chumbani, na wanaingia chumbani, wanalala kitandani na wanafanya yao. Mwanamke alisikitika sana, mwanamke aliumizwa sana na hiyo kitu, ikabidi atoke nje. Ametoka nje akamkuta mama yake na boyfriend wake wapo mlangoni. Mama yake amemfungulia mlango boyfriend. Ikabidi amwambie mama, nini ambacho unafanya? Mna mahusiano gani kati yenu wewe na mama? Jamaa akawa anasema nini? Mbona sielewi? Na mama yake akawa anasema sikuelewi mwanangu, umekumbwa na nini? Mmefanyiana nini huko? Akamwambia mama, unawezaje kulala kitanda kimoja na boyfriend wangu? Mama, wewe ni msaliti. Akamwambia mpenzi wake, umenisaliti, sikutegemea. Yani hadi wewe unanisaliti. Imeniuma sana, imeniumiza sana. Basi sina namna, siwezi nikagombana na mama yangu, siwezi nikagombana na wewe.
Kwa sababu mmeamua kunifanyia hivi mlivyonifanyia, basi mimi kuanzia leo naondoka na kamwe hamtokuja kuniona hapa tena. Kweli mwanamke akachukua maamuzi magumu ya kuhama nyumbani kwa mama yake, kwa sababu alimuheshimu, alimpenda sana mama yake, lakini akaja kumlipa malipo ya kutembea na mpenzi wake. Basi mwanamke akamwambia jamaa, tuachane na sikuhitaji tena katika maisha yangu, wakati huu akiwa na msongo mkubwa wa mawazo kwa kile ambacho kimetokea. Na imani hata ingekuwa kwako ingekuumiza sana. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Na imani kuna funzo kubwa sana umelipata kupitia makala hii ya kipekee kumuhusu mwanamke aliyemfumania mama yake akiwa anatembea na boyfriend wake. Karibu sana, niachie maoni yako kupitia box la comment hapo chini, niambie kitu gani ambacho umejifunza kupitia makala hii nzuri, makala hii ya kipekee ambayo ina funzo kubwa sana ndani yake. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.